Mon nom c'est Uwezo Fidel, je suis Silver Executive, c'est-à-dire kumutu amefuata mzuri sana. Silver Executive ni grade ya kwanza ambayo tunakuwa nayo mwa entreprise yetu. Automatiquement niko formateur international, niko speakers bureau member, en plus niko CEO équipe ya kabambi sana ambao wanaitaka Meet Network wala équipe de millionnaires internationaux, na en plus de cela MLM Warrior wala komba MLM di MLM na mezo si tu napendaka introduire hii parcours yangu na hii kitu yenyewe naitaka cause de la pauvreté en Afrique. Hapa nataka tuonesha vitu yenye inaachaka sie wa Afrique, surtout précisément ici en RDC Congo, toujours tunaendelea kubakia na tuko wa maskini na tuko wa maskini. Kitu ya kwanza yenyewe nataka tuonesha hapa ni salaire. Tasi turejee salaire.
Salaire.
Yes, nisema mimi nawaza que ukikuwa uko na kazi na ile kazi kabisa iki nakupatia mshahara, j'espère kinaweza kuwa ni kitu ya mzuri, n'est-ce pas? Mais kitu ya kuyua, suppose que vous êtes jeune, unapata kazi ya $200, est-ce que une fois utaoa, boss atakuongezea salaire parce que umeoa? Est-ce que sio utazala watoto watakuongezea salaire? Eh mama, inaweza wezekana? Deja utajikuta que salaire ambayo ilikuwa inakusifia na uko jeune, kunaanza patikana wengine wa kufanya nini, wa kuiconsommer kwa madépenses ziko nafanya nini, ziko najiongezea. Leo ndio unajikuta automatiquement salaire ni ile ile, mais dépenses zinafanya nini, zinakomala, na njo unajikuta mutu itumikaka depuis son âge, sa jeunesse âge, anaenda zeheka, mais ni ule ule. Ingine kitu yenyewe nataka tuonesha, se contenter à la médiocrité, donc kufurahia vitu ya chini chini. Watu ya mingi sana mnafurahia maisha ya chini, donc mtu anayua que akishakula soit anapata makuta ya kupangisha nyumba, en plus anavala, yeye anasema déjà je suis satisfait, mais anasahau kama au-delà ya vile kwa kupata nyumba mzuri au kupata na gari na comprendre. Wengine wanasema croire que l'on ne mérite pas beaucoup plus de ce que on a aujourd'hui. Donc kuwaza que peut-être yenye uko nayo njoo vile hawezi pata ya zaidi. Wengine wanasema la négligence face aux nouvelles opportunités. Surtout hapo njo kwenye watu ya mingi ba pako ku négligence. Kwenye mtu anaweza muonesha, mnamwambia moshe, tukifanya hivi déjà tunaweza pata hiki. Mais yeye anasema haiwezi wezekana. Anasema sasa ni bongo. Déjà hawezi fanya nini? Hawezi, donc ile ni bongo, haiwezi, haiko kweli. Mtu anakuonesha opportunité, mtu anakuonesha kitu yenye inapasha kusaidia kusema uendelee, mais wewe vu que négligence ishakaweza englober kichwa yako yote, déjà unafaa unapinga or njo ingepasha kuwa njia yako ya kusaidia kusema ufanye nini uendelee. Hapo anasema que doute ainsi que la peur, boga. Hello, surtout boga, surtout en matière d'investissement. Kama inafika kiwango ya kusema omwe ni kutosha pesa una investir quelque part, watu ya mingi sana wanaogopaka. Anasema eske makuta zangu zikihomba, eske omwe wakeniiba. Donc anaanza compter maéchecs avant que acompter maréussites wala résultat yenye ko positif. Ingine anasema que recherche de la validation d'autres personnes avant de s'engager pour son avenir. Watu ya mingi hawana ile capacité ya kujikamatia nini décision avant que aanze kitu, kama shanga hayasema, kama mzazi yangu hayasema, kama yomba hayasema, deke yeye hawezi fanya nini, hawezi kamata décision. Mais na kitu kenye minakufiaka unaenda omba nani conseil mutu mubitu yenye hafe nini hayuwe, automatiquement na kudérouter, anakupatia conseil yenye haiko yake pale pale, déjà anafanya nini, anakuachisha je yako ya mzuri yenye ulikuwa fanya nini yenye ushaona. Mais hapa anasema que si tu veux obtenir ce que tu n'as pas aujourd'hui, il te faut faire, donc il te faut faire ce que tu n'as jamais fait. Naomba ufanye ubadilishe kazi ambayo yenyewe kuna fanya nini huko natumika. Si ni unaendelea toujours kuwakia wale maisha sawa sawa na vile toujours maisha itakuwaka toujours résultat zitakuwa sawa sawa. Na hapa anasema décider aujourd'hui si ton avenir et celle de ta famille, et celle de ta famille. Donc ginsi uko leo inadépendre na décision yako ya jana, na ginsi utakuwa itadépendre na décision yenye utakamata à partir de maintenant, parce que votre futur est entre tes Est entre tes mains. Tukienda mbele, nous montre que kuko adage yenye mimi napendaka sana ambaye inasema: "Même les plus grands hommes du monde un jour étaient des débutants." Kila mtu yoyote mwenye shaka endelea mu maisha mais un jour alianziaka wapi? Chini. Na sie wenye tuko hapa yaonekana tunakomala, mimi na sie un jour tulikuwa ba bébé na comprendre. Donc kila mtu mwenye ishaka komala, mwenye ishaka endelea, wote wanaanziaka toujours chini. Na njoo maana we kama uko hapa ukipenda na we uweze kukomala wala ukipenda uweze kuendelea mu maisha, kitu yenye mnaweza kuambia à partir de maintenant ni kufanya ni kuanza na ni kufanya ni kudébuter, parce que pour que uweze kufanya nini, uweze kukomala. Na mais aussi kitu yenye iko pale nikisema maisha toujours c'est la décision. La vie, c'est une décision. Na mais aussi na décision yenyewe itadépendre toujours na nini, na weye. Na ndio maana hapa tukienda mbele hapa tuonesha que, sorry. Na ndio maana hapa tuonesha que huyu ni mie afai business na mais aussi hapa ni wakati yenyewe nilikuwa mimi namaliza watu hapa ni wakati yenyewe nilikuwa mimi nafanya nini, mimi nimeweza kupata diplôme. Wakati yenyewe nilikuwa nasoma ya mzuri, nipate na salaire ya mzuri ambayo itanisaidia kujiprendre mimi mwenyewe en charge na kusaidia familia yangu yenyewe nilisomeshaka. Mais vile gisi tunayua, eske kama na wewe ulisomaka hapa, ikiwa uko hapo ishakamaliza masomo, eske kazi yenyewe uko nafanya kwa leo na dépendre na section yenyewe ulisomaka? J'espère que hakuna Mkongo mu RDC ni fasi kwenye mtu anasomaka, anasoma construction, mais après anakuwa motard, anasoma kinganga
Bainite anasoma, donc peu importe section, unajikuta déjà ushajiorienter mwingine domaine ya nini ya maisha, parce que ndio kwenye unajikuta que kunapatikana kidogo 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 kidogo. Na mimi après nikajikuta niko huyu kijana mwenye na kupata kiatu ya kuvala kwangu c'était problème. Viatu ambayo nilikuwa nayo ilikuwa tu mapaka tu simplement. Hapa nilikuwa dépendant totalement na wazazi, kukula, kuvala na kulala, yote ilikuwa dépendant na wazazi. Kwa hii période nikajiuliza sasa, mbona niko jeune na jeune mwenye kesho atakuwa na familia, mbona si niko dépendant totalement na wazazi yangu? Eske hii kwa nitakuwa na familia, eske comment naweza kuigharamia? Nikutaki mabesoins zangu ziisha nini, zishanishinda. Nikasema siwezi penda niendelee kuishi maisha namna hivi. Mais kama mimi nakosa kazi yenye inaambatana na masomo ambayo nilisomaka, kweli nitagundua itumikishe nini nguvu zangu, na hapo totalement nikajilancer mu carrière minière. Déjà hapo nikakuwa creuseur. Tule mtu mwenye shafika mu carrière minière.
Wow, déjà niko naona déjà il y a quelques représentants. Kama ushakaweza fréquenter carrière minière, déjà hapo utaweza kunicomprendre mzuri sana. Parce que hii ni kazi ambayo niweza kutumika usiku hata mchana. Ni kazi yenyewe niweza kutumika kumvula pia na kujua. Ni kazi yenyewe ilikuwa inaombaka nguvu za mingi juu ya kuitumikisha nguvu za mingi sana,
Nikajikuta nguvu zinaanza niishia, nikajikuta mimi naanza pata magonjwa mwili yangu, kama vile kichwa kuuma, mgongo, figo hawezi kufanya nini, hawezi ona. Déjà je vois, il y a quelques représentants. Ndio, mes chers amis, seulement na mimi niweza kufika. Seulement nilikuwa na woga ya mingi sana. Kwa hiyo sasa mtu mwenyewe atujuane. Comment est-ce que nataka nionyesha projet hii itaendelea kusaidia maisha yangu maana hiyo koma. Mimi nikasema
Fike. Nikafika, nikaikala sawasawa na vile gisi naona ikala, nikafuata mwanzo hadi mwisho. Mes chers amis, sans toutefois vous mentir, après kusikiliza yote nikajikuta que hii ni business kanda, ni business na nikaipenda sana, nikaifurahia.
Nikasema
En tout cas, mi napata njia ya kufanya ya kupitia puke maisha yangu ifeni ibadilike. Eske wewe mwenyewe uko hapa sasa?
Après yote tunatoka kusikiliza, umwe kitu gani kenye umeona ke business itakusaidia kuchanger maisha yako? Kitu gani ile acha kabisa hii business unafanya unaiacha?
Je t'assure que hii haiko business ya watu yote, mais hii ni business ya ule mtu mwenye iko na kitu kenye haishaweza choka mu maisha yake, na ile kitu kenye napenda kifeni kibadilike. Mie déjà nilikuwa nishachoka hii maisha namna hivi ya kutumika sana na nguvu zangu za mwili, mimi najikuta nianza zeeka ningali kijana.
Sana kuona gisi niko naendelea tumika, mais hakuna kitu ya maana yenye niko nafanya, niko nafikia. Niko ishaweza sana choka sana kuona jinsi familia yangu iki najikuta iko en besoin ya kitu fulani, mais saa mtu wenyewe alisomesha aweza kuwasaidia, mimi najikuta déjà niko mwenye capacité ya kufanya nini, ya kuintervenir kwa ile problème. Kisha nilikuwa tu natumikiaka tu makuta ya kukula, nilikuwa nasia kusaka ku $100 ase niweke ase nitie kuposhe ya yangu. Alors imagine mtu mwenye haya kusaka ku $100, après bamuoneshe business ya $410, zile makuta atazitosha wapi? Business ya kwanza na $410. Déjà nikasikia inanimettre mal à l'aise sana. Nikaanza sema sasa, huyu mtu mbona aliniinvite na naniua na nayo hali ya maisha ambayo yenyewe niko ndani juu ya nini? Ameniinvite mu projet ya kuanza na $410, ora nayo yake si sina. Tone mtu yembe furaha business mais iko lazima siwezi pata $410 ya kwanza ni nani? Atie mkono juu. Déjà niko nabaona yana ce genre de personne. Kama uko hapa eke umependa business mais unajikuta que hauna makuta ya kuianza, pa niko napita mimi na kucomprendre mzuri sana, pa niko na kuelewa mzuri sana, parce que na mimi njo moment ambayo nilikuwa ndani na mimi nilijikutaka vile. Alors kitu gani yenye achaka kusema meme si makuta ilikuwa difficile, donc nijikute leo niko mama, nijikute hapa hapa saa hii mimi nasimama mbele zenu nako nafanya nini kwa patia témoignage ese ni kitu gani? C'est parce que weza kunionesha huyu kijana mwenyewe anaitaka Kirabira Hood. Huyu Kirabira Hood mete akamuonesha hii business kenye Mr. Hood alifanyaka, akaona ke business inakuwa msaidia kuchanger maisha yake, mais akasema vike ni business yenye nataka nisaidia kuchanger maisha yangu, inaomba na mimi nifanye quelque chose. Kitu yenyewe naweza kufanya, akauzisha matelas yake ya kulalia, akauzisha na kitanda, akauzisha na masahani vyote wenyewe alikuwa nayo munyumba yote, akafanya nini? Akatia msoko, akajikopesha na kwa rafiki yake pour que totalize $410, naye hapa automatiquement akaanza akapata ile paquet yake ya nini, ya maproduit. Mais après 3 ans niko natumika na ile entreprise, Monsieur Kirabira Hood déjà ilikuwa ishauza gari yake ya mzuri sana, nyumba yake ya mzuri sana, kuvoyager hawezi fanya nini, hawezi ona. Est-ce que réellement huyu mtu anaweza mcomparer na huyu? J'espère que hakuna comparaison. Sasa yenyewe nilionaka hii hiki déjà gisi huyu garçon aliweza kubadilisha maisha yake, kumbe nikajikuta que problème haiko makuta, mais problème ni kichwa ya mtu, problème ni volonté ya mutu. Na mezosi mengine ni mwenyewe naitaka Igiraneza Yves avai business déjà alikuwaka déjà nani étudiant. Est-ce que étudiant tuko baélèves tuko, tutie mkono juu tuone. Déjà niko naona déjà tushakuwa na baélèves wako hapa na baétudiant, déjà il y a des représentants. Est-ce que élève wala étudiant wanakuwa na pesa? Eh? Eh, mon frère. Pesa étudiant anakuwa na pesa na wala na kazi? Haikwake. Na comprendre. Ni mtu mwenyewe anakuwa iko destiné kusoma tout simplement. Mais monsieur Igiraneza hivi aliweza kusikia hii business na iko étudiant. Mais kitu yenyewe aliweza kufanya, aliweza kuuzisha machine ordinateur yake akaitia kusoko, akauzisha telefone yake, akajikopesha na kwa rafiki yake za kidogo, ne akatotalize montant $410, na automatiquement hapa kafaini akajilancer. Mais monsieur Igiraneza Yves musenka na iko natumika hii business, voilà que maisha ishaanza badilika. Tukienda mbele, Monsieur Igiraneza Yves aishakuwa na familia mzuri sana, iko na gari ya mzuri sana, iko na kwake kwa mzuri sana, kufaa masorties pamoja na familia njoo vyake. Tukienda mbele, mavoyage hapa ni wakati yenyewe ilikuwa na voyage pamoja na familia yake, anaenda mu vacances au niveau ya wapi? Au niveau ya Dubai. Mu vacances tu, hakuendaka kulangula, mere endaka mufanya nini? Mu vacances. Nani mwenyewe hawezi penda hili?
Yeye mwenyewe hawezi penda hii kitu. Soit kama uko jeune, une fois uko na famille, unajikuta déjà uko na kale ka wakati ka kutembea pamoja na familia yako. Kama uko mama wala msika, unatembea pamoja na bwana yako na watoto, mnaenda mu vacances fasi ya mzuri, fasi ya mzuri. J'espère que hakuna mtu mwenye hawezi penda wapi, hawezi penda hii kitu. Mais voilà que Monsieur Igiraneza Yves na Monsieur Kirabir waliweza kubadilisha maisha pas parce que walikuwa na pesa, mais c'est parce que walikuwa na ile volonté na soif ya kuchanger maisha yao. Est-ce que kitu ya kujiuliza? Mimi sina pesa, est-ce que réellement uko na ile volonté ya kusema maisha yako iweze kubadilika? Est-ce que réellement uko na ile kiu ya kusema un jour na wewe déjà ujikute uko mu société na uko mtu fulani? Déjà sasa niweza kuona hivi vitu na mimi nikasema kama hawa watu wanaweza anza hivi na huko maisha yenye iko chini ya vile gisi na mimi nilianzaka, c'est-à-dire une fois na mimi najilancer na mimi nakamata décision, c'est que na mimi maisha yangu itafanya nini? Itabadilika. Parce que wakati yetu tulikuwa naikala sawa sawa na vile gisi tunaikala kwa siku ya leo, wakatuonesha que tukaenda mbele, makuta haitoki yake mumufuko. Mimi makuta kama haitoki yake mumufuko inatokeaka wapi? Ye mama. Ni sawa? Kama makuta haitoki yake mumufuko inatokeaka wapi? Ndio yo. Ni kutafuta na comprendre. Déjà makuta ni kuitafuta, mais idée inapasha ianzie wapi? Mukichwa. Inapasha kwanza uwaze. Ujiulize, mbona sina makuta saa hii? Esi makuta nitaitosha wapi? Parce que kichwa yetu iko sawa sawa na industrie. Na tuyue que industrie, produit yenyewe unatia mu industrie ndio yenyewe inatoshaka produit fini. Na usio nasema mawazo yenyewe tunatia mkichwa yetu ikiwa ya mubaya wala ikiwa ya mzuri ndio yenyewe tunapataka. Na ndio maana ukijiambia que ile $410 ni za mingi hawezi zipata, hautazipataka maisha yako yote. Mimi ukijiambia que mimi si sina, mimi hata zitafutisha nizipate. Déjà weye na hii semaine na hizi isha na tuisha fanya nini? Na tuisha natumika pamoja. Parce que makuta inatokeaka wapi? Mkichwa ya mtu. Na wewe déjà ona ile maisha ya mzuri yenyewe unapenda uvivre, kusaidia famille, kuvoyager, kukuwa na nyumba ya mzuri sana, kukuwa na gari ya mzuri sana, kisha ujiambie ufanye total ya vile vyote vinaomba makuta zapata namna gani? Alors ukikosa $410 980 juu anze business itakusaidia kusema uvifikie. Est-ce que utaniconvaincre namna gani que unaweza pata makuta ya kuuza parcelle, unaweza pata makuta ya kuuza nyumba namna gani? Ini fois $410 ishafanya nini? Ishakushinda. Sasa niliona vile nikasikia business mimi naifurahia, nikasema en tant que intellectuel nikeshidone mimi natafuta $410 juu na mimi nianze business itanisaidia kushanya maisha yangu, siwezi ikosa. Na mezosi mimi nikauliza tu question moya, nikasema mbone zile makuta sia zigusaka tena ni za mingi, siwezi zipata zote kwa limoya. Esi mimi naweza kuwa nazipata par tranche petit à petit. Esi mnapasha msaidia kweli? Akaniambia monsieur Uwezo, si une fois ushapenda business ekuna jikuta kuna hizi zipana pole pole, tutakusaidia parce que hii ni business, haiko business ya watu wenyewe wako na pesa, mais hii ni business ya watu wenyewe wako besoin ya nini? Ya pesa. Nani mwenye iko besoin ya pesa hapa msala? Qui a besoin de l'argent? Ni mwenye hakukuya. Ndio mwenye hana besoin ya nini? Ya pesa. Alors, sasa nisikiaka ile kabisa kiwa tanisaidia nizipane pole pole, na mimi nikasikia mimi nafurahi sana. Nikasikia automatiquement njoo njia ambayo nataka nisaidia kusema na mimi nikuwe membre na nipate jinsi ya kubadilisha maisha yangu. Vike nilikuwa ka creuseur minière, nilikuwa naendaka mu carrière, mimi natumika. Nilikuwa natumikiaka 10,000 francs. Mimi nakula 5000, ile 5000 mimi nafanya nini? Mimi naidéposer. Après une semaine mimi nazileta na nipatia reçu. Pour que nipate hizi pesa iliweza kunibidi nikashikopesha kwa rafiki yangu mwenye ananipatia 2000 francs, mwenye ananipatia 1000 francs, mwenye ananipatia 5000, mwenye ananipatia $5, mimi nafanya nini? Mimi nakamata. Pour que nienezeshe hii $410 ikanibidi nikashikopesha na mkikundi. Nako akanipatia makuta za kidogo zenye hazienee za kupana bénéfice. Ni totaliser nikajikuta que niko na téléphone. Mais téléphone tout méga tout simplement moto my message Yote, mais en retour hainingizi yake kitu. Nasema nikaiuzisha, mimi naongezea kwa makuta zenye nishakuwa nazo, mimi naanza hii business. Hii ni business yenye itanipatia kama telefone za mzuri tena za mzuri tena na zaidi ya telefone na zaidi ya telefone. Jana mimi nikafanya ile sacrifice ya vile, na mimi déjà nikakuwa membre automatiquement hapa, na mimi nikafanya nini? Katoteze 400 dollars, nikakuwa membre. Tasimu nichapie kwanza mikono ya mzuri sana. Wewe mwenyewe unanichapia mikono na déjà nitakuorienter na nikusaidie na nikuombee kwa Mungu de façon que upate nini hii pesa. Parce que kama mimi namwambia mnipigie mikono, c'est pas parce que c'est spécial, mais c'est parce que pour moi c'est spécial. Juu ya nini? Hapo wakati yeye niona mimi natotalize zile makuta na mimi nakuwa membre, niweza kufurahi sana. Donc nikajikuta que kitu yenyewe weza kunifurahisha sana c'est parce que jo ilikuwa tour yangu ya kwanza mimi nakamata kitu yenyewe iko na valeur ya 400 dollars mu mikono yangu. Na kitu ya pili yenyewe iliweza kunifurahisha c'est parce que nilikuwa mimi naanza voyage ya kuchanger maisha yangu. Vike ici kwa nasema que qui ne risque rien toujours n'a rien. Et dans ce monde technologique, un grand risque est de ne pas risquer. Usiwaze que risque ya kabambe yenye haupashe kamata ni kutorisquer. Parce que à la longue peut-être naweza kuwa sawa tuko na pesa saa hii, mimi nasema siwezi zipana, mais une fois nafika hapa chini, soit tunafanya accident wala unagonjwa wala unakutana na problème, on ne sait jamais, parce que mtu mwenyewe kunatembea na kuwaka na kunatembea ma problème, ile makuta yenyewe ungepasha investir juu kesho ikusaidie, unaidépenser mkitu yenyewe haitakuletea nini profit. Après unaanza regret, unaanza sema que ningelijua mimi naziacha pale, kama na mimi déjà mimi nayo ake zangu ziko quelque part, mimi nayo ake kwenye tafari nitatosha matunda. Mais même si niweza kuanza kuna déjà nilikuwa tellement content na mimi nafurahi sana, mais même si nilikuwa mimi nafurahi hapa, automatiquement nilikuwa niko na boga ya mingi sana, nilikuwa na boga ya mingi. Unaweza niambia se ile woga ilikuwa inatokea wapi? Yawezekana ile woga ndio yenyewe na wewe uko nayo sahi. Woga yenyewe nilikuwa nayo ya kwanza, kwa nasema mbone siko munganga, siko docteur, déjà wananipatia maproduit, zile maproduit nitazifanya nini? Comment nitapata mtu wa kufanya nini, wa kuziuza? Comment nitapata mtu wa kuziongelea pour que anipatie nini pesa? Tuone mtu mwenyewe kunajiuza vile. Niko jiposer ile question. Yes, déjà niko naona tuko ndani. Engine boga yenyewe nilikuwa nayo ilikuwa kujiuza sasa. Mie niko creuseur minier. Sizoee vitu ya kuongea na watu. Comment est-ce que j'aurai la capacité ya kuongea na mtu de façon que nimconvaincre anipatie 410 dollars et 10 dollars? Nilikuwa kaboga yangu. Yawezekana wewe mwenyewe unaikala hapa, jo vile jinsi uko unajiuliza. Ni déjà uko unajiuliza zile maquestions, unajikuta automatiquement donc zinakutourmenter. Mais sache que vile jinsi uko unajisikia na mimi njo jinsi nijisikiaka wakati na mimi naoneshaka hii business. Mais kitu yenyewe iko pale nini? C'est parce qu'avec hii business tunatoka na système de soutien na système de format na système ya formation. Wakaniambia mu cadre ya kuuzisha maproduit, we déjà na mu cadre ya kupata watu, ita warafiki yako wote uwalete tuwaongeleshe, na kila mtu yote mwenyewe unajua kama ni mgonjwa yote umulete. Déjà nikasema kama ni kuita mtu tu anafika hapa mwenyewe mnamuongelesha habitanishinda. Nani mwenyewe anaweza shinda ita rafiki yake hapa ni nani? Kuita tu ni nani mwenyewe anaweza vishinda? J'espère kila mtu anayo hii ita na kila siku tunaita tunaitaka. Mimi nikasema kama ni kuita kabisa, c'est possible, c'est aussi c'est facile, c'est facile. Nikaita warafiki yangu wote, nikaita na kila mtu mwenyewe mnayo kama ni mgonjwa, automatiquement mu 2 semaines zangu za kwanza ile paquet yote tukaiuzisha, wakanisaidia nikaiuzisha yote ikaisha, nikalipa ile madeni ambayo nilikamata kwa rafiki yangu, nikalipa na ile deni ambayo nikamataka mkikundi, nikalipa na nikauza na ingine téléphone, na plus de cela nikadémarrer business. Mwabale wenyewe tuweza kuita ukapatikana wa kuanza business, nikaita huyu wa kwanza, tukaenda mbele. Huyu kijana wa kwanza naye déjà kapenda business na kakamata décision, nikamtia ku côté gauche. Nikaita na mwingine wa pili Na akakamata décision akapenda. Na déjà nikamtia ku côté droite. Mimi mwenyewe nilikuwa na woga watu wawili, automatiquement nikafanya nini? Nikawapata. Na kitu yenyewe za kunifurahisha haiko kupata hawa watu wawili tu simplement. C'est parce que nao niweza kuwasaidia kila mtu akapata watu chini yake. Ule wa kwanza tukamsaidia akapata équipe akabambi chini yake. Na ule wa pili naye tukamsaidia tukatumika naye na akapata équipe akabambi sana, tukaenda mbele. Watu yote kabisa ni échantillon ya équipe yangu. Dans mon équipe, il y a des jeunes garçons, des jeunes filles, des papas ainsi que des mamans. Kila catégorie d'âge yote iko ndani. Déjà hawa wote ni wavia wa kukomala. Wenye wako mu équipe yangu, wenye mimi naongoza. Wenye mimi naambiaka tuikale tupange comment est-ce que business yetu itafanya nini itatembea. Déjà wananisikiliza. Tunaongea. Déjà hii ni kitu yenyewe za kunifurahisha. Et pour le moment niko na équipe au niveau ya Lubumbashi, équipe yangu ishafika au niveau ya Uvira, équipe yangu iko Bukavu, équipe yangu iko Mbuji-Mayi. Ingine hapa Goma na mimi na ingine fasi ole ni fasi za mingi kwenye si afani ni si afikaka. Mais niko na watu wenyewe kunatumika pale. Na pour votre information est que hii mwaka ya 2026 tuko na objectif ya kusaidia plus ya 2000 personnes juu baanze wabadilishe maisha yao. Na nikisema wewe mwenyewe utaanza mbele, bale watu yote wenyewe watakuyaka nyuma yako, wataingia chini yako. Automatiquement jikute na unaanza fanya nini? Unaanza pata watu wa mingi sana na wenyewe haukuleta vu que le travail est en équipe. Sasa niweza kusaidia watu wa mingi sana hivi, na mimi nikajikuta compte yangu makuta inaanza fanya nini? Inaanza ingia. Sasa nyezi zilikuwa naingia, donc nilikuwa nazionaka sawa machiffres. Sasa mimi najiuliza kweli hizi makuta muta keziretirer kweli zinaweza toka? Na mimi nikafanya essai, pa nikafanya retrait yangu ya kwanza, ile makuta nikaona inatoka na nikairetirer, nikaigusa na nikaikula, nikasikia gisi na kwaka buta tamu sana. Selemake we mwenyewe uko hapa, mimi nawezi kuinviter kusema omwe na we un jour uweze kusikia utamu ya hii makuta hii system, parce que hii makuta ya system gisi inaacha mimi nasema sasa inakuwa utamu sana, c'est parce que ukijikuta muzengine kazi makuta zenye tunapataka ni zenye tulitumikisha effort yetu 100%, n'est-ce pas? Mais my business unaingizaka pesa quelquefois na haiko wewe mwenye umezitumikia wewe peke, mais avec équipe, na ndio maana zinakuwaka za utamu sana kuliko zingine zote. Hello, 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 est-ce qu'on est ensemble? Si on est ensemble, utanipepea? Je vois que toujours on marche ensemble. Déjà mes chers amis, tukienda mbele, mimi mwenyewe meme si maisha ilianza kubadilika, vitu vikaanza kuwa mzuri, mais usisahau kama na mie un jour niweza kuanzia wapi? Hapa. Na mie un jour nikwaka invité, nikaikala, nikakuwa na ile woga yenyewe uko nayo, nikajiuza zile maquestions zote zenye uko najiuliza, mais vike niweza kuzisurmonter na nikazivaincre, nikaanza falake maisha kaanza fanini, kaanza badilika. Mimi mwenyewe nilikuwa dépendant totalement na wazazi, automatiquement pour le moment je suis un jeune mwenye mimi najiprendre mimi mwenyewe en charge, si dépendre na mtu yoyote. Na wakati yenye familia yangu imepata problème soit kuhusu pesa, je suis parmi watu wenye wako pale juu wa contribuer pour que ile problème ife nini iishe. Imagine ningepashaka bakilia mwa maisha namna vile, mimi najiambia kabisa siwezi pata zile pesa, eske ile capacité ningepashaka itosha wapi? Wewe déjà shughuli unapenda usaidie famille, mais unakosa jinsi ya kusaidia famille parce que na wewe kujisaidia bisha kushinda. Alors mnaweza kuinviter déjà, kamata décision uanze business parce que itakupermettre kusema ile yote ufanye uifikie. Na mezo si tena pour que maisha yako iweze kubadilika. Si une fois hauwezi changer mentalité yako, seke vile jinsi uko, ile maproblèmes zote zenye uko nazo leo, ile moment difficile yenye uko napitia leo, toujours itaendelea mpaka mwisho ya nini ya maisha yako. Osi hawezi kwenda vile viendelee vile automatiquement. Grâce à business hautapata pesa tu simplement, mais niweza kupata na grade, nikakuwa silver executive.
Merci beaucoup. Déjà hii ni grade yenyewe inanipatiaka 10% kila mwezi. Chaque le 15, c'est-à-dire leo tuko le 10, ça reste 5 jours déjà pour que nipate nani, nipate commission yangu ya grade tout simplement, à part ile magauche et droit et droite. Hapa nikaweza kuwa wakaweza kuniita au niveau ya Kigali mkadri ya kunifanyizia nini reconnaissance. Hapa ni kwaka à l'étranger. Ah, watu wote wenyewe tuko naona hapa ni mamembre wa hii entreprise. Wenyewe walikamataka decision saa yenyewe utakamata kwa leo, bakapana pesa saa zenyewe utapana. Mais leo business iko wasaidia kufanya nini? Kuchanger maisha yao. Yawezekana unaweza kuwa kuna jiambia eske kweli avec hii business pesa watazikula? Eske réellement pesa zako njoo zenyewe ziko butamu kuliko za watu yote wenyewe wako hapa? De façon que business unaweza tia 400 dollars yako 980 dollars, kisha hii bureau tunafunga parce que umeanza. Haiwezi wezekana. Na mezo si tukaenda mbele, sio montre que huyu déjà njo mtu mwenyewe anaweza kufanya nini kuniingiza na mimi kuniinvite. Huyu njo parrain direct wangu. Huyu déjà naye wanamuitaka Tumaini. Wakati yenyewe na risk yake hii business hapa na akaanza. Mais naye vike kupitia commencement yake, début yake, na déjà kaniinvite na mimi nikafanya nini? Nikavipenda na mimi nikaanza. Déjà nikusema huyu kijana huyu Tumaini ni mtu mwenyewe weza kunisaidia sana, ni mtu mwenyewe leo kuona gisi maisha yangu iko inabadilika, naye déjà aliweza kufanya nini? Aliweza kucontribuer sana. Parce que hange pashaka nionesha hii business kama toujours ningai mwa maisha ya zamani. Mais voilà que naisha kuwa silver executive. Seulement que we mwenyewe umekuwa hapa, tasi Monsieur Tumaini Jackson asimame na tuprofite, kila mtu mwenye iko hapa achapie mwenyewe amemuinvite mikono, tamchapia mikono. Ndio nisema unje mwenyewe anaweza kuonyesha business. Hangepashaka kuwa yeye kabisa na mimi kama leo sio kama ningepasha kuwa niko wapi. Na mezo sisi tukienda mbele, iso nous montre que avec business, gloire à Dieu, na mimi déjà nikajikuta déjà mimi najiprocurer moyen yangu ya déplacement, nika créer agence de moto. Merci beaucoup. Déjà nikusema pour le moment niko na créer agence de transport kwenye niko nauza mamoto, mimi napatia wengine watu nini kazi. Ingeniombaka kubakia, ningebakia kama carrière. Ningepashaka niomba kutumika miaka za pata na mona gani. Okay, na mimi nifike kwa hii niveau. Yawezekana hii kuuza moto haiko kitu ya grave kwa yeye. Mais kwangu c'est grave, c'est grave. Vile vis-à-vis na maisha ambayo nilikuwa kanda ndani. Na mimi si kuuza moto iko kitu ya kabambe yenyewe mimi jitapia. Mais parce que kuvitu yenyewe mimi napia ni réaliser hii moto ni saa sous forme ya goutte d'eau munani mulaki. Mais vitu yenyewe mimi napia nifikie ni vya mingi sana kuliko moto. Na ce qui est important haiko kuweza mi peke, mimi nikusaidia na watu wengine wanafikia kuvya zaidi. Parce que richesse ya kabambi sana haiko kutajirika wewe peke, mimi nikusaidia na mwingine mtu anafanya na we anaweza. Hello. Si on est ensemble, tafanya hivi toujours. Je crois que toujours on marche ensemble. Na mais aussi kitu yenyewe ilikuwa tukienda mbele, ça nous montre que on ne peut rien gagner sans perdre. Même le paradis exige la mort, la mort. Hiyo ni kitu ya kuyua. Kama unapenda ubadilishe maisha yako, havitakuwa mundoto, havitakuwa par hasard, mais inakuomba kwanza ufe nini? Sacrifier, ujitoshe iko kitu ukipane, paske na kuenda mbinguni havikwake vile vile, inaomba usacrifier maisha yako. Kama hauitike kukufa, seke uko tayari kuenda wapi? Mbinguni. Na kama nawe hauko tayari kusacrifice, seke uko tayari kubakia vile vile jinsi uko. Tukienda mbele, usio montre que avec business nikiweza bénéficier ma voyage. Déjà hapa nilikuwa au niveau ya Kigali Rwanda, hapa nilikuwa au niveau ya Burundi Bujumbura. Tukienda mbele, iso nous montre que déjà voyage ya kabambi sana wala kitabu ya kabambi sana ni voyage. Si une fois on y va, wakati yenyewe niweza ku voyager, ikaweza kuvisiter ile nyumba yenye na représenter mwingine yote ya wapi ya Kigali. Wanaitaka Convention Center. Ni nyumba yenye na wakaka usiku hata mchana. Déjà kama aone mzuri, déjà ni nyumba yenye na kwake kinazunguruka. Ni foko naiona kwa karibu yayo. Mais aussi tukienda mbele, on montre que avec business Shaweza tembea fasi mbalimbali, na ndio maana nikusema à part kugagner pesa utaganya kana mavoyage. Kwa hii business hatuingizake pesa tu simplement. Mimi business yenyewe naingizaka pesa, mimi kuna voyager fasi mbalimbali mbalimbali. Avec hii business maisha ya style de vie ya mzuri sana. Kufaa masorties pamoja na équipe. Tukienda mbele kutembea juu ya maji, kuna je surtout da de piscine. Kuna je aussi da de piscine. Déjà ni kusema ni vitu yenye business yenye niko nafanya nini? Niko naipatia mzuri sana. Déjà ni kusema avec hii business itakupatia vitu ya mingi sana à part kuingiza na pesa, paske hawa ni watu wenyewe wako mu équipe yangu, watu wenyewe wanafurahi mzuri sana kupitia décision yenyewe nilikamataka. Alors usiwaze que kama utaanza business leo, usiwaze que ni décision yako simplement yenyewe unakamata, mais ni décision yenyewe itakuwa na impact positif na kwa entourage yako. Tukienda mbele, on montre que le luxe n'est pas un péché, c'est une récompense pour ceux qui travaillent dur et réussissent. Donc usema kuishi maisha ya mzuri, kukuwa na nyumba ya mzuri, kukuwa na gari ya mzuri, kuvoyager mavoyage za bien, kukuwa na style ya mzuri sana haiko zambi. Quelquefois batu ya mingi njo soit ma culture familiale, ma coutume, nawaambia déjà kukuwa na gari sie kwetu donc hauruhusiwi kukuwa na gari. Ini fume kuwa na gari sasa kumeenda wapi? Umeenda wapi? Umeenda kuzimu. Ese ni kusema watu wote wenye kuna magari waishaenda kuzimu basi? Hapana. Ni kutumika. Alors ni kusema haiko kila mtu mwenye anastahili kuishi maisha ya mzuri. Hapana. Mais maisha ya mzuri inastahili ule mtu mwenye yuko tayari kutumika na kutumika sana kuliko jinsi wengine wako natumika pour que aweze kufanya na aweze kuweza. Si une fois on y va, on montre qu'avec hii business haiko mimi mwenyewe niko naweza mimi peke, mais kuko watu wenyewe waliweza kunicroire. Wale watu wenyewe niweza kuleta eke nao kule mwako nafanya nini, wako na jidistinguer na wako nafanya wako na we wako naweza. Huyu wa kwanza ni wenyewe naitaka Eme Saliboko. Huyu Eme Saliboko au départ avant business déjà alikuwa mtembeza ndazi, ilikuwa kazi yake mbegeti na ndazi kukichwa, mwingine yote anafanya nini, anaizunguruka. Nani hapa mwenyewe anawezi fanya hii kazi ya kutembeza ndazi hapa saa hii? Ni nani? Je, mama, naweza kutembeza ndazi kukichwa? Eh? Jua nini? Hakuna nguvu. Na comprendre. Hakuna nguvu. Eme Saliboko ndio ilikuwa kazi yake. Imagine mbegeti ya ndazi inaweza kuwa mkapitali ya ngapi? 5000 à 10 000, à 10 000 ndio yenye kapitali kwa nayo mwanaume mzima. Ni wakati yetu weza kuonana, nikamuonesha hii business. Mimi CMS Aliboko akasema siwezi pata zile makuta, niko naona peut-être kuko sawa umejitromper kumie, kuko sasa hii business ulitafuta invité mwingine mwenyewe haiko mimi mwenyewe iko na pesa hasa, umeniangukia na umejidanganya. Mimi siwezi pata $400. Juu niko naona hii ni business ya barishi. Mais vike hii business haiko business ya watu wenyewe baishaka tajirika, mimi ya business ya watu wenyewe wanapenda watajirike. Tukamuonesha ma stratégie naye hapo automatiquement kafari na kajidécider akakuwa membre, akauza ile paquet yake na akapata system. Mais Monsieur Saliboko, voilà que pour le moment, grâce ya kutumika pamoja naye na kumorienter, c'est un jeune responsable. Tukienda mbele, Monsieur Saliboko naye déjà tukamsaidia akajiuzia naye moto yake ya mzuri sana. Kitu yenye mimi najiulizaka, si ni fa MS Saliboko angelipashaka bakia mkuuzisha ndazi, angeliuzishaka ndazi ngapi, miaka ngapi pour que afike kiwango ya kufanya nini? Tukienda mbele, ya kufanya nini, ya kuuza ile kitu, miaka ngapi, ndazi ngapi? Tena niko naona tuko pamoja na hata simama na tuko mchapia mikono kwa msaa atutopee déjà ndio mtembeza ndazi. Kisha tukienda mbele usio montre que il y a un autre jeune mwenye anataka Ahadi Thierry afai business na automatiquement alikuwa aide maçon ule kunyangura kabisa mizigo.
Monsieur Thierry Ahad pale déjà mchoko isha kwa ya mingi, akasinzia. Après un jour tukaweza kumuinviter, tukamuonesha hii business, ye makuta zenye ilikuwa nazo ilikuwa $20. Akasema naomba nizianzie ako $20 yenye natumikia plus ya 6 mois. Na mezosi hapa kaanza, tukamsaidia akapata makuta na akaanza. Monsieur Ahadi Thierry ne c'est un jeune responsable, un jeune mwenye shaweza jiuzia parcelle yake ya mzuri sana hapa mu ville de Goma, un jeune mwenye kuna développer équipe ya Kabambi. Peut-être wewe mwenyewe umekuwa hapa, inawezekana hii ndio njia yenye Mungu alikuwa ashakutayarisha pour kiweze kuweza maisha yako. Mais na ndio maana nitakusii usitoke hapa, usipende hiyo opportunité ife nini ikuponyoke. Paske na kama hii business hauipendi, ndio kuipenda na kutoipenda ni choix yako. Mais kama swatu una vivre maisha ya mzuri, est-ce que réellement entourage, marafiki yako, ba familier, est-ce que wanaishi maisha ya mzuri yenyewe uko nayo? Alors kama entourage yako naona ke na inateseka, inaweza kupitia kweye, wanaweza pata hiyo information déjà unabadilisha maisha yao. Na ndio maana usianze kama haupendi hii business, ianze toujours ya marafiki yako wenyewe utasaidia juu washanje maisha yao. Si nafasi ningepashaka anza seke na ningepashaka bloquer na hawa watu yote wenyewe wako nafanya nini, wako naendelea. Hello, hello, tukienda mbele sur montre que huyu ni vieux papa mwenye aliweza kuingia mu hii business pas parce que alikuwa besoin ya pesa, mais aliweza kurejoindre parce que alikuwa besoin ya santé. Alikuwa kana diabète yenye anamalizana nayo plus ya 20 ans. Aisha kunywa madawa na madawa, mais aisha kosa suluhisho. Na après kutumia hizi maproduits zetu akapata solution mzuri sana. Hapa tulikuwa au niveau ya GPI hapa musari ya Kabambi sana. Na iko napana témoignage jinsi magonjwa yake ishakafarini ishakapona. Na pour votre information yake, hapa le 22 ya mwezi ya tatu tuko na événement kabambi sana. Na ile événement kutakuwa watu wa kutokea Kigali, kutakuwa kuko watu wa kutokea fasi za mingi sana. Na pia kutakuwa matémoignage ya watu wenyewe ishakapona magonjwa, ya watu wenyewe ishakaweza jiuzia maparcelle, manyumba, magari à travers hii business. Penda uelewe ya mingi sana zaidi, ninaweza kuambia iko sake. Na en plus de cela, tutareconnaître watu wenyewe watakuwa weshaanza depuis mwezi ya jusqu'à mu mwezi ya tatu. Déjà we mwenye utaanza leo, ne déjà utapita mu watu wenyewe watakuwa reconnus. Ne déjà tukureconnaître de façon que tufurahie ile début yako. Utaweza kuinviter watu wakuvalishe maua, wakupatie na makorbe, wakupatie kila kitu yenye utapenda juu umefanya nini, juu umeanza. Alors kama déjà ile kitu nakifurahia, usitoke hapa na ufanye nini, ukamate décision. Tukienda mbele usino montre que hizi ni maévénements tofauti zenye avec mon équipe, avec équipe yangu tunaorganizaka. Hapa tulikuwa mu salle ya Rudolf. Hapa tuweza kuréunir plus ya 100 personnes. Na mezosi wakasikia hiyo opportunité na wakaipenda, wa mingi wakafanya nini, wakaanza. Déjà tukienda mbele, ici on nous montre que avec l'entreprise nous avons des anniversaires. Hapa déjà tulikuwa au niveau ya Kigali na tuko na célébrer 7e anniversaire ambayo entreprise ambayo niko natumika wapi mu pays ya nani ya Rwanda. Déjà hapa tulikuwa watu ya mingi sana, plus ya 5000 personnes. Déjà na zile maévénements hazifanyikake tu facilement mu pays moja, mais hapa ni au niveau ya Uganda, hapa ni au niveau ya Burundi, hapa ni Kenya, hapa ni RDC, mu pays yetu Kinshasa. Na tuko na célébrer deuxième anniversaire yenye entreprise ambayo niko natumika hapo mu RDC. Déjà hapa ni Zambia, hapa ni Afrique du Sud. Déjà hapa ni fasi kwenye business hii iko na watu wote ni mamembre wa hii entreprise. Usiwaze ke hii business ni hapa Goma, usiwaze ke ni business ya hapa mu RDC, mais ni business yenye iko mondial. Na mezo si tukienda mbele, déjà tulikuwa pale pamoja déjà na wapartenaires wangu, déjà ilikuwa furaha mingi sana. Tukienda mbele mesieme vitu ilikuwa kama mzuri sana. Alors tuko naona déjà kuko watu mbalimbali nabo wenye watumiki yake hapa wenye walianzaka hii business mais wako nafanya wako na we wako naweza déjà. Kama wamama wako nanisikiliza mzuri sana, nitawasiba nipepee kwanza les mamans et les filles, tanipepea kama tuko. Wow, déjà je vois qu'il y a des représentants. Huyu ni mama Francine, ile nchi ilikuwa kama maisha yake avai business.
Déjà quelquefois wamama tunajisous-estimaka. Déjà njo ikwaka vie yake, alikuwa anateseka sana na kazi ambayo ilikuwa nayo ilikuwa kuchuruza miwa, ilikuwa kazi yake. Kaisha akawekeana $50 wakati yenyewe ilikuwa ishahomba, njoo na rafiki yake aliweza kumuinvite, akaanzia kwa ile $50 akajikopesha na zingine. Madame Francine akaanza, mais tukaenda mbele, Madame Francine déjà akajiuzia gari yake ya mzuri sana, une femme iko natembelea gari yake ya mzuri sana. Madame Francine tukaenda mbele akakuwa parmi les délégations wenyewe ndaka kureprésenter pays yetu mu niveau ya Philippines mu 19e anniversaire. Madame Francine pour le moment voilà que ni dame mwenye iko na beauté yake ya mzuri sana, ni dame mwenye kabisa anacontribuer kana ku développement ya familia yake. Ngani kwambie que hii sura yenyewe uko nayo haiko yako. Sura yako ya original inapasha patikana hii ni uko na nini? Uko na pesa. Pesa ni sabuni ya nini? Ya roho. Ye dada, ile sura iko yako inavala ile doke inavicha sura yako ya mzuri sana. Ukipata pesa inapasha hiyo sura yako yenye ya original yenye uko nayo. Tukienda mbele sura montre que huyu ni Esaïe wa Munyu afai business, aliweza kusoma akakuwa licencié mu génie civil. Après kumaliza akakosa kazi, akajikuta iko mu football vikashindikana, akajikuta déjà iko mu musique nako vikashindikana, akajikuta automatiquement iko déjà iko nachuuza karanga bombo, ndio ikafanya nini, vikashindikana. Na un jour rafiki yake akamuonesha hii business, Esaïe wa Munyu akaianza na akaipenda, akatumika, akauza moto yake, akauza na gari na akafanya mariage. Sema yake tafsiri business ichapie mikono mzuri sana. Parce que inabadilisha maisha ya watu ya mingi sana. Na mezosi Monsieur Esaïe wa Munyu, ona familia yenyewe iko nayo, iko na familia mzuri sana. Familia yenyewe iko tellement remarquable, iko na watoto wawili. Monsieur Esaïe wa Munyu tukaenda mbele, voilà que pour le moment ni top 10, watu wenyewe wanaingizaka pesa za mingi sana hii business. Na mezosi ile le 22 yeye ndio atatupatia témoignage hapa mu JPI. Ndio atatupatia histoire yake mzuri sana, gisa alifanya nini, gisa alianzaka. Mais ce qui est important c'est parce que Monsieur Esaïe wa Munyu nani mtu ananisaidiaka kusema na mimi niferi niendelee mwa hii business. Tukaenda mbele. Na mezosi tukienda mbele usio montre que seulement que kila mtu mwenye iko hapa atanisemea oh. Yes. Nasema oh juu ya nini? C'est parce que huyu ni message zake Dieu merci tena haiko kudunia. Aishaka kufa. Mais avant que akwe membre déjà ikwaka agent wa unité. Kwa nachuza kama unité. Mais ena ame akamuonesha business akaipenda na akaifurahia. Vile kuifurahia akaianza na akatumika akafanya mariage yake ya mzuri, izake Dieu merci twende mbele, akauza gari yake ya mzuri sana. Message zake Dieu merci alikuwa déjà anafaa nini? Anafaa masorties za mzuri sana pamoja na bibi yake. Message zake Dieu merci kitu yenyewe iliweza kuwa pale eke enjuri kafika message zake akafariki nini? Akafariki. Senya alikufa. Vike hii système iko système yenye inifuna kufa na inakufaka, unapasha hériter familia yako. Familia yake inafanya na iwakiana. Bibi yake ndio mwenye anaisimamia pole mama, tukaenda mbele bibi yake déjà ni top 3. Tukaenda mbele message zake Dieu merci avake akufe naye ikiwa mtu mwenye ananisaidia kufanya nini kuma orientation. Hello. Hello. Déjà tuko namaliza iso nous montre que hii ni business ya watu yote. Ni business ya ule mtu mwenye iko na kazi, ni business ya mtu mwenye hana kazi, ni business ya mwanafunzi, ni business ya kila ya chômeur, ya kila mtu yeye hana nini, hana kazi. Seulement que kwenye tunafikia nafasi ya mzuri sana. Tawasi afake tupafike, omwe tuweze kusoma kadogo. Tasimama. Tajileve kwa heshima zetu. Na mbele iso nous montre que mukazi yetu tunatumikaka. Mukazi yetu tunakuwaka nazo tuenda mbele déjà ni kazi zenye unajikutaka automatiquement mutu anakuwaka payé 12 fois et pourtant qu'il y a probabilité que mutu atumike kazi ambaye itafanya nini, ambaye itamuingizia hata na kila siku, parce que tunakuwaka besoin ya makuta kila siku, na ndio tuko besoin ya kupata kazi yenye itakuwa natuingizia kila siku.
Kila siku. Parce que mtu ana besoin ya kuchunga mshahara mwisho ya mwezi. Njo aanze farini, aanze kula, njo aanze résoudre mabesoin zake, mais uko besoin ya kupata kazi ambayo inapasha kuingizia chaque jour, chaque jour. Si une fois on y va, on nous montre que il y a un adage qui nasema ce que l'homme a fait, l'homme peut le faire. Sisi turejee, ce que l'homme a fait, l'homme peut le faire. Kenye mwingine alifanyaka kakiweza, na wewe unapasha fanya nini? Unapasha kiweza. Kama déjà unajiaminia, kama hawa watu yote ba mama Francine, ba Isai, ba Isaac na sie tuko naweza, eske wewe ndio mwenyewe ushakalaaniwa mwenyewe hawezi weza? Basi unapasha weza, c'est possible, c'est possible. Mais vu qu'avec business niko naitumika sana, hii ni gari yenyewe mimi napenda na mimi niweze jiuzia gari ya kutembelea. Ume siku hizi kwa hapa mbele kabisa, taanza déjà nitakuwa nisha faini, nishakuwa nayo na vike déjà mimi napenda nijenge hii nyumba yangu ya mzuri sana hapa mu ville de Goma. Na hii ni nyumba yenyewe haitakuwa mchayulu, mimi itakuwa mchachini. Karibu ya laki kwenye kabisa. Hii ni familia narudia mkazi zangu, nishachoka, mimi naikala juu ku étage ya juu, mimi navuta kale kahewa na niko napanga koma eske maisha yangu ya kesho itafanya nini? Itakuwa vike je suis jeune, inaomba nifanye na mariage ya mzuri sana, nikuwe na famille, nikuwe nani responsable wa famille. Na mezosi hizi maprojet zangu za mimi napenda nife nini niweze kuréaliser. Mimi napenda automatiquement naanze jenga ma appartement za mzuri sana, naanze jenga masalles polyvalentes, na en plus de cela nijenge usine ya raffinerie ya kutransformer maminerais à métal. Vike niko creuseur déjà ile maminerais inaomba nijenge usine Masisi ambayo itakuwa inasaidia kusema ile maminerais yote omwe ikwe transformé pale naweza kufaria surtout na wakaaji wa pale. Yaani kusema we mwenyewe uko hapa unapenda ufikie nini? Uko unatumika juu upate nini? Wala ukuwe mtu gani? Yawezekana ile ni kitu yenyewe ukuwaziaka parce que juu ya kazi na juu ya hali yenyewe uko ndani. Mais mimi na yo ukianza hii business à partir de maintenant tunaweza kuorienter, tunakusaidia de façon que hii ni fa tutafikia kwa hivi na wewe déjà uko ushafikia kwa yako yenyewe unafanya unapendaka. Hello. Hello. Na tuko naenda hapa nasema pendant que tu doutes, d'autres réagissent et changent leur destin. Le succès appartient à ceux qui osent, pas à ceux qui attendent le moment parfait. Le risque zéro n'existe pas, mais rester immobile est le plus grand des échecs. Alors fais le premier pas et créer l'avenir que tu mérites, que tu mérites. Donc adui wako mwenyewe uko nao saa hii, mwenye atakupriver kutoanza ni woga. Ukiweza éliminer ile woga, yote maisha yote tafani itabadilika. Na niko nafikia kumwisho, ici on montre que wewe mwenyewe utaanza, utaingia mu équipe ya mzuri sana, équipe yenye iko na vision ya kusaidia kila mtu mwenye iko hapa pour que aweze kufanya nini, aweze kuweza, parce que tuko peut-être tusaidie plus ya 10,000 personnes, na ile 10,000 personnes tusaidie plus ya 3000 personnes wenyewe watakuwa wako na capacité ya kuingiza $1000 chaque le mois. Tuko na possibilité ya kusaidia umwe watu wanakuwa na macomptes za mingi sana, wanapanda magrade, ma silver executive, gold, millionaire circle member, global ambassador. Déjà tuko besoin ya kucréer bureau ya kabambi sana, ile bureau yenye itakuwa na capacité ya kupokea plus ya 2000 personnes. Déjà hii itakuwa ni bureau personnel yangu na Sekela Vike. Déjà tutakuwa tushaweza tumika na tunasaidia watu ya mingi sana, tutakuwa tushasaidia watu ya mingi kuuza manyumba zao za mzuri, matériaux durable, watu wa mingi sana, kusaidia watu wenyewe kunatembea magari zao za mzuri, kusaidia watu wana voyager ma voyage avec famille na Sekela na masorties za mzuri. Déjà ni kusema we mwenyewe unaikala hapa uko besoin ya hii vitu na mezo si kitu yenye itakupermettre kusema uifikie seke utakuwa tayari kuanza pamoja na sie, na si ni vous n'êtes pas prêt, sie déjà tuko naenda, sie tuko déterminé. Kitu yenye itakushangaza ni kuona que msiku ziko mbele utakutana na wewe mwenyewe amekuinviter, kisha unakutana swati ya maisha ishabadilika, wewe ungali donc ungali ule ule. Swati yako unatembelea gari yake ya mzuri, wewe ungali unatembea na mgulu, unaanza regret, tunaanza sema ningeliwaka ile siku mimi nafanya nini? Mimi naanza kama na mimi maisha yangu nafanya nini? Nabadilika. Siwezi penda uregretter, meme moyo yako ni hii, anza à partir de maintenant pour que tukusaidie. Ili fois tutafikia kwa hivi, sio tuifikie pamoja. Hello.
Hello. Na mais aussi, mes chers amis, na tuko namaliza hapa, tuonesha que kuko vitu yenyewe na hii mwaka inaisha. Problème toujours ni makuta na 2027 nakuya na problème na ingani makuta, unafika mu 2030 tunaongea na liaka sema makuta njo problème, njo problème. Alors ile magonjwa yako ya kulia sio na makuta itaponaka siku gani? À partir de maintenant ni kuwaza positivement mu cadre ya kufanya ya kurésoudre les problèmes. Ingine ni kusema je n'ai pas d'expérience. Expérience inapatikanaka mkazi yenye mtu iko nafanya nini, iko natumika. Na sekela ingine excuse ni kusema je le ferai demain. Kesho haikuwake, kesho yako ni leo. Anza leo pour que maisha ife nini, ibadilike. Mes chers amis, ni kusema mimi nawafurahia sana, muko watu wa mzuri sana, mweza kuikala très attentif, mweza kunifuata mzuri sana, kani comprendre mais kitu imewezi kuomba uéliminer zile ma excuses zote pour que utoke hapa na tunafanya nini na tunaanza pamoja. Alors kuona gisi mweza kuwa auditoire ya mzuri, kuona gisi mweza kusikiliza du début jusqu'à la fin, tawaambia na maliza niko nasema que Dieu vous bénisse.